Kama hivi.
Eh.
Kwa hiyo ina maana lazima kaa chini. Umeona?
Yaani lazima akucholeshe wewe.
Kwa sababu demu anachokiamini kwamba mimi naweza nikamtongoza na wewe unaweza ukamtongoza na wewe unaweza ukamtongoza. Kwa hiyo akisimama ataonekana yeye malaya, sisi tutamchukulia yeye malaya, tutashindwa kumtongoza.
Kutoka na yule kaniona naongea na huyu kumtongoza.
Atanitongozaje?
Anaona mimi malaya.
Umeona pale yule mshikaji kaenda naye vile. Siku mwanae sasa ajifanye kama beti imeyumba.
Naye anamfuata.
Amsimamisha afu amfuate.
Anamaliza.
Anaenda anamaliza na anabaruza.
Kama upepo.
Du. Kwani inatakiwa uwe mvumilivu yani, mademu inatakiwa uwe mvumilivu yani.
Yaani uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. Yaani
Kwamba ukimtongoza yani anaweza kutukana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ya nne akaja kaelewa nini fresh.
Sasa kama una moyo, hauna moyo wa
Da. Unasema da mimi na gundu na nuksi, kumbe uvumilivu.
Tena utajipa majina hata kwa mganga utaenda. Na atakula hela yako afu atakwambia ndio ile ile.
Mm.
Atakwambia uje uoge dawa kila siku. Na hela tutatoa.
Da. Aisee.
Kuku vile vile, yale mambo yale yale.
Yaani mwanamke mdhaifu sana hata mama wa miaka 40.
Mm.
Lakini akishakuona siku ya kwanza umeonesha ujasiri wa kumsimamisha.
Nia. Eh.
Kakwambia wewe si mtoto wewe.
Eh.
Siku ya pili tena umeonesha ujasiri tena kumsimamisha,
Ujasiri
Eh.
anajifikiria yule mtoto ana mawazo gani?
Aha.
mbona kama kimtu kizima.
Mbona anakuja kiutu uzima sana?
Da.
Umeona? Au vitu vangu anavyo nini?
Eh.
Umeona? Anajua atakuwa vitu vangu anavyo.
Ngoja kwanza nitie mguu.
Vitu vyangu anavyo.
Okay.
Akitia mguu kama unavyokwenda chooni.
Ah, aisee.
Siku ukiona kakugongea tu, ni 200 rafiki yangu, tia buku.
Mm. Ah, jiongeze.
Wewe tia buku. Alafu naambia tutaongea baadaye bwana, mimi sina vitu hivyo.
Ongea baadaye.
Za kucheleweshana cheleweshana wewe naye mama tunataka tuwe kama watoto wadogo.
Eh.
Anajua sasa kwa nini anaongea hivyo?
Tunapita hivi.
Aha.
Unaambia unataka tuwe kama watoto wadogo, tusumbuane sumbuane, poa bwana mimi napita hivi.
Eh. Wa hivi lakini Simba wametokaje leo?
Ametoka na 2-2.
No, Simba nao, da, Simba nao bwana, yani sijui watukane wavaa shanga wale.
Mwanangu Simba pale kuna Simba
Yaani tunashinda goli mbili afu zinarudi zote.
yaani tena magoli yenyewe lile goli lenyewe mtu anarudisha mpira, anarudisha kwa kipa afu mpira kwa kipa hujafika.
Sasa bora goli moja kuliko goli mtoto mmoja. Sasa goli mbili zote.
Ndio maana wengine mna majezi za Yanga. Tuonekana kama Yanga.
Mpira kwa kipa hujafika, jamaa anachukua anamchenga kipa, goli linaingia.
Mi Simba kaka.
We Simba.
Mi Simba damu damu.
Ila ndo maana
Tuna watu wasitujue.
unavaa jezi ya Yanga.
Sababu ukinunua Simba utachekwa sana.
Kwanza Simba pale umeona, pale Mo ndo anaharibu timu.
Ai, miaka 5 hiyo.
Mo itakuwa anyang'anye timu.
Au Mangungu ule. Mimi naona sana sana Mangungu.
Hapo ukimkuta wa Mangungu mwenyewe.
Sasa Mangungu hata ukimlaumu Mangungu, Mangungu yeye pale mfanyakazi.
Sema sana yeye kuna interview yake moja imesikiliza sio juzi, alitoka anakiongea.
Sio mtoto ajichanganye.
Yaani simuelewi kabisa mtoto ananichanganya.
Eh?
Ajichanganye.
Eh, ulivyomfuata imekuwaje?
Nakijua cha mtaani hapa. Sasa hapa tena
Eh, imekuwaje?
kamuona kuma.
Hajakupata namba.
Ah, namba sijamuomba. Yaani nitamwombaje mtu mkali?
Mtongoza yake.
Vipi? Ah, mimi Lucy. Shida nini mama, mbona unakuwa mkali? Kitu kidogo tu.
Mm.
Nenda. Ah, ugomvi.
Umeona shida wangu? Yaani yule demu
Ah, vipi kwanza mwanangu?
Yale yale.
safi.
Kama kawa.
Yaani yule
Unajua ni wakuta juu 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 juu.
demu labda
Unajua tupo ardhini lakini kuna muda unajikuta upo hivi.
yes.
Unaelewa, si unaelewa? Ndio maisha yetu.
Yaani yule demu umeona? Yaani yule demu mpaka wewe unafika pale unachukua jukumu la kumpata wewe. Yule demu tayari kashakuelewa, ila kutokana na vipengele yule demu mtu wa aibu. Sawa bwana?
Ya kwani malaya?
Wengine
Sasa kusema mimi kashanielewa na nielewaje wakati anijui na beki niona.
Sikiliza. Wewe umeonyesha ujasiri.
Ah, kumbe.
Yaani mwanamke yote anataka mtu jasiri. Sio kama mimi kama mtu mwingine pale kwamba huku usije.
pale pale.
Angegaili angerudi zake.
Mm.
Lakini wewe umemfuata, umefika hadi kule. Ina maana ukirudia topiki zile mara mbili mara tatu, yule pale anabadilisha msimamo kwa sababu mademu wa humu sio malaya. Umeona?
Ah, yule beki tatu yule namjua beki tatu.
Sio malaya, yaani kwamba ni demu ambaye kwamba labda katoka kijijini kuja kufanya kazi, kwamba busara zake.
Wapo hivyo.
Hawezi kukubali tu leo leo akupe namba au
Na mimi sikuomba siku nyingine sasa la namba. Maana mimi siku nimeacha mambo ukimwona mtu leo nimeombe namba, nishaachaga mama. Mimi watu
uzamani.
Hasa hapo mwingine atakakuona huyu vipi huyu anataka nitafune wala ni mega anapita hivi.
tunasumbuana.
Lakini mega mara mbili mara tatu anapita hivi.
Wewe vile vile umeona vile ukikutana naye aste aste nini salamu nyingi, dakika za mwisho yule lazima anafunguka.
Hivyo. Anatoa namba.
Anatoa namba yenyewe. Kile vile vile.
Bado vitoto vile.
Bado vitoto.
Tofauti na milele nginje yenyewe.
Na hata kama mama mtu kutoka hapa ukamkuta mama ambaye wa sifa zake na ukamtongoza, atakwambia wewe hivi wewe na akili kweli?
Yeye ndo ameshinda.
Mimi si rika ya mama. Rudia mara tatu mara nne kurudia. Umefika hapo hapo. Yaani ananyoka huyo. Sababu anajisikia kwa nini anaonyesha ujasiri? Huyu yuko serious. Na mtu anakuwa serious kwamba kuna kitu kweli anakitaka. Alafu atakuuliza siku ya tendo, kwa nini
Ana nini?
Kumkataa
umeona nini? Lazima kuulize swali hilo kama ushapiga mziki. Umeona nini kwangu mimi? Maana ulikuwa mbishi. Kile nikikukataa. Unakuja. Leo mwenzako hata kama rafiki yako ukitaka kumgonga anagongeka, hata awe mkali vipi, hata kama sio malaya. Hata kama anasema rafiki yako, demu wangu mimi sio malaya. Ukitaka kumuonesha action, unamuonesha action hapo anambia shemeji malaya. Yaani wanakuwa na roho kama ya huruma fulani. Akishakuona unasumbuka mara tatu mara nne, unakuta labda unamjali sana kama yeye namna gani, anakuzingatia.
anaanza kuzingatia.
Anakuzingatia live.
Anakuzingatia.
Hasa mtu hadi unamfuata hajakukaripia. Sasa angekukaripia uko safi bwana.
Rudi huko huko, ishia huko.
Huko huko ishia huko huko safi. Lakini anacheka.
Wa Isaac.
Sasa wewe umesema unataka unga au unataka nini?
Twende zetu tu nani, nitachukua hata kesho.
Mimi napitia hapa kwa mwanangu, tupite njia hii pale tunatoka kwenye wifi au upiti?
Ndo naenda kule kule.
Sasa si ndio njia hii hapa tunaondoka tunakata pale, mimi nampitia mwanangu pale yule mgosi.
Kwa kuna sehemu kuna wifi ukiwasha data unasoma.
Ipo.
Haina password ni
Hapa huko. Njia ile za ya fulani madokoa dokoa sijui watu wana hela zao wanazipiga. Sasa hata matatizo yao tusitumie.
anapigilia tu
Mara moja moja unatumia. Hapana. Wenzetu wanakula kula huko juu huko. Na sisi tunajiongeza chini huko.
Alafu
kabisa.
siku zote ukitaka kumliba mwibie mtu ambaye mwenye hela.
Anacho hela.
Kwa hiyo hawezi kwanza hawezi kukufuatilia sana, alafu
Hawezi kufuatilia
Atalalamika, sio kama ambaye mtu ambaye wanakitegemea kile kile ndio umeenda kuchukua.
tofauti yani. Kwa sababu mimi ukinijia hata shilingi 5,000 au ukinitumia hata shilingi 5,000, mimi nitaenda kwa rafiki yangu, rafiki yangu naye nitamwambia rafiki yangu, rafiki yangu nitamwambia rafiki yangu, kila mtu. Kwa hiyo kila mtu ana maneno yake.
Ila unalalamika wiki, unalalamika siku nzima
Jau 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 jau, kila sehemu zote utaanza kutangazia hapa jau.
wiki nzima unalalamika.
Lakini wewe ukinikamata ukienda kwa doni, yani anaishia pale pale, anajua
Kimya kimya.
shamba, kwa sababu wewe umeiba 20,000, mwenzio katumiwa milioni 200 ipo kwenye simu, ipo kwenye akaunti ya benki.
5, 10, 30.
Na unakuta naye mazingira yake hata akisema aibe huko anaiba mamilioni, mamia.
Anaiba mamilioni ya hela.
Hela ya kwenda.
Kwa mwenyewe anashangaa huyu muuni kabla 20,000.
Sasa
Mbona kama
Wewe
kwa mawazo yake anasema 20,000 itampeleka wapi? Hapo unapiga mahesabu marefu hiyo 20.
boya.
umeona?
Sio mchongo.
Oa sisi tunaingia hivi bwana.
Poa,
Poa pamoja ndugu
Poa
poa wanangu,
zetu.
poa.
kama mna baruza hivyo baridi.
Poa poa good best.
Pamoja.
Basi twende tu nichukue unga.
Mbona unaeleza kama unawashwa?
Sasa kama umeshanifikisha hapa, si nimekwambia tupite kule umekataa, ukasema tunaenda kuchukua unga. Basi tuondoke basi.
Kama unawashwa. Kama leo unga wa kupika una kachukue basi.
Upo mwanangu.
Basi ndio kesho si siku nayo.
Shida hela naweza nikaitumia.